شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين، والتلزموا هدي الأمين. صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. رمضان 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 رمضان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maudhui yetu ya leo ni kuendelea kuitafsiri sura ambayo tulianza tukafika kwenye baadhi ya aya ambayo ni Suratu Yasin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyetuwezesha kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionayo, na biidhnillahi alkarim tutajitahidi katika kupeana nasaha zitokazo ndani ya Qur'ani tukufu, Iloteremshwa kwenye mwezi tulionayo. Tulitafsiri Suratun Nur, alhamdulillah, mwanzo mpaka mwisho. Kisha tukaanza Suratu Yasin, tukatafsiri aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Kisha tukaishika aya ya 13 mpaka aya ya 32, ambapo leo inshallah tutaishika aya 33 mpaka aya 36 mpaka tuihitimishe hii sura inshallah. Aya za leo ambazo tunazitafsiri zimekusanya mambo mawili. Zimekusanya ukulima kwa upande wa mimea na upande mwingine ni ukulima upande wa wanyama. Pande zote mbili tutazizungumza kupitia kwa aqwalul mufassirin, kwamba hii Suratu Yasin kumbe ina mambo mengi ambayo inawafunza Waislamu yanaofungamana na kulingamana na maisha yao. Maana ukulima upande wa mimea na ukulima upande wa mifugo, haya ndiyo mambo ambayo yako duniani. Na ukulima kwenye wakati tulionayo umeshikwa kwa pande mbili hizo. Sasa utatia akilini kama Muislamu ya kuwa sisi twafaidika na hii sura, ama hii sura sisi twaielewa ilivyo, ama twaipeleka sehemu nyingine ambazo sizo. Sura yatufundisha nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia aya 33 asema, wa ayatu lahumul ardhul maitatu, na alama kwao ni hii ardhi ambayo imekufa. Alama kwao wanadamu ya kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alama kwao wanadamu ya kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asema ni al-ardhul maitatu, ni ardhi iliyokufa, ardhi maiti. Ahyainaha, tukaihuisha. Wa akhrajna minha habban faminhu yaakulun, tukatoa katika hiyo ardhi nafaka miongoni mwake miongoni mwa nafaka hizo yaakuluna, wanakula wanadamu. Waja'alna fiha, tukajalia katika hiyo ardhi jannati min nakhilin, mabustani ya mitende, wa a'nabin, na mabustani ya mizabibu. Wafajarna fiha min aluyun, tukapasua kwenye hiyo ardhi chemchem za maji. Liyakulu min thamarihi, ili wapate kula kutokamana na matunda yake, yani matunda yaliyooteshwa na hayo maji. Wama amilathu aidihim, na ile kazi ilofanywa na mikono yao. Afala yashkurun, basi hawashukuru. Subhana alladhi, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa al-azwaja kullaha, aloumba dume na jike katika vitu vyote. Mimma tumbitul ardu, katika vile vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, na kutokamana na nafsi zao. Wa mimma la ya'lamun, na katika vitu ambavyo hawavijui. Hii ndiyo tafsiri ya aya 33 mpaka aya ya 36. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu katika hizi aya kwanza alithibitisha lile linalopingwa na makufara ya kutofufuliwa waliokufa. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, kul bala wa rabbi Latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Akathibitisha kwamba kwa kufufuliwa kuko. Hapa atuthibitishia kimifano. Kwanza kuitaja al-ardhul maita, ardhi iliyokufa tukaihuisha. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, hakika yule alohuisha hii ardhi, ardhi ambayo imekufa aloihuisha, la muhyil mauta, yeye ndiye atakayehuisha wafu. Kwa hivyo kwenye ardhi iliyokufa kuhuishwa kwa kunyesha mvua, ardhi kisha kunawiri ikawa yavutia baada ya kutisha, dalili ya kuwa maiti wote walioko kwenye makaburi watafufuliwa, kama alivyoweza Mwenyezi Mungu kuhuisha ardhi iliyokufa, ni huyo huyo mwenye uwezo wa kuhuisha wafu. Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, hakika yule aliyehuisha ardhi yeye ndiye atakayehuisha wafu. Ikhwatal iman, kabla akuwapa mifano ambao ndio itakiwao na ujuzi ulokusanywa kwenye sura hii na aya hizi ambazo tunazitafsiri leo, tushike kwanza aqwalul mufassirin. Kwanza tumuanze na Sayyid Qutb rahimahullah katika tafsiri yake fi Dhilali al-Quran. Huu ni mwanachuoni wa kutegemewa katika tafsiri, na tafsiri yake ni tafsiri yenye kutegemewa, japokuwa kuna wanaomponda huyu mwanachuoni. Kuna watu wanamponda huyu mwanachuoni Sayyid Qutb, kuna watu wataka hata tafsiri zao zichomwe, lakini sisi tunaangalia matunda yaliyoko kwenye tafsiri yake na kusema ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu, sio kwamba kuwa Sayyid Qutb hana zuri alilolifanya. Uzuri aliyofanya kwanza ni hichi kitabu Fi Dhilali al-Quran ambacho kinasifiwa na wanavyoni wakubwa wakubwa kwamba kuwa ni tafsiri yenye matunda na ni tafsiri inaofaa sana talabatul ilmi kwa upande wa lugha ya Kiarabu. Asemaje kwenye juzu ya 5 safa 2967, asema walhayatu mu'jizatun la tamliku yadul bashar an tujriyaha, uhai ni miujiza ambao haumiliki, miujiza hii haimiliki mkono wa mwanadamu ama nguvu za mwanadamu kupitisha miujiza hii. Hapa amelenga wapi? Amelenga kwenye aya wa ma'amilathu aidihim. Kwenye hii ma'amilathu aidihim, wanatafsiri wanasema, wanaitafsiri wa ma'amilathu aidihim, na kile kilichofanywa na mikono yao, kazi walioifanya wanadamu katika kuamirisha mashamba. Wengine wanasema wa ma'amilathu aidihim, hii ni kukataa na ambacho hakikufanywa na mikono yao, kwa kuwa ni mambo yalofanywa na Mwenyezi Mungu. Sasa sema hapa kuhuisha uhai ni miujiza ambayo haimilikiwi na mkono wa mwanadamu kupitisha miujiza hiyo. Innama hiya yadullahi allati tajri almu'jizat, ni mkono wa Mungu ambao miujiza hupita, na ni nguvu za Mungu ambao hupitisha miujiza. Watabuthu ruhul hayati fil mawat, na kupeleka roho ya uhai katika vilivyokufa. Wa inna ru'yata zar'i nami, Sayyid Qutb asema, na hakika mtazamo, muono wa mimea ambayo ni yenye kukua, waljinani alwarifa, na mabustani yenye kunawiri, wathamari liyani'i, na matunda yaloiva, lataftahu alaina walqalba ala yadi llahi almubtadi'a, hufungua macho na nyoyo juu ya mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyezusha umbile hili. Wa hiya tashuqqu turba, na hiyo mimea yani inapasua mchanga, aninabtati almutatalli'a lilhurriya, Kwa ule mmea wenye kujitokeza kwa lengo la kutaka uhuru, yani mmea kutoka huo unataka uhuru wake. Wanur, na vile vile kutaka nuru. Watunadhiru luda almustashrifa lishamsi wadhiya, na vile vile kung'arisha kile kigingi ambacho kimeinuka kwa ajili ya kutaka jua na kwa ajili ya kutaka mwangaza. Watuzayinu lghusna bilwaraqi wathimar, na kupamba yale matawi kwa majani na matunda. Watufatihu zahra, na kuyafungua maua. Watunadhiju thamara, na kuivisha matunda. Watuhayiuha liljani walqitaf, na kuandaa kwa lengo la kuvunwa na lengo la kuchukuliwa. Mungu kasema liyakulu min thamarihi, ili wale kutokamana na matunda yake, yani matunda yalotokamana na yale maji Mwenyezi Mungu aliyoyateremsha kutoka mbinguni. Wama amilathu aidihim, na ile kazi ilofanywa na mikono yao. Wayadullahi fi dhilal alquran, Sayyid Qutb endelea kusema, na mkono wa Mwenyezi Mungu hiya allati aqdarathum ala alamal, ndio ulowawezesha wao kufanya kazi. Kwa hivyo nguvu za Mwenyezi Mungu vile vile ndizo zilizowawezesha wao kufanya kazi. Kama aqdarati zar'a ala alhayati wanamai, kama nguvu za Mungu zilivyowezesha mimea juu ya kuhuika na juu ya kukua. Akaifunga aya Mwenyezi Mungu kwa kusema afala yashkurun, basi hawashukuru? Ni wakushukuru kabisa. Ardhi imekufa, Mwenyezi Mungu akaihuisha, yeye ndiye aliyehuisha, lakini sababu ni wewe. Kwa hivyo hapo pana nguvu za Mungu zilizomwezesha mwanadamu mpaka palipokufa kukahuika, pasipoamirika pakaamirika, palipokuwa hutisha kukawa kwavutia. Ni nguvu za Mungu alizomwezesha mwanadamu kusimama kwa kazi hiyo. Hebu nyinyi kama ashabul Qur'an, nyinyi kana watu wa Qur'ani, pelelezeni tu makala hayo tu kabla ya mengineyo katika maneno ya wanatafsiri. Haya huwa yahusiana na mtu gani? Haya yahusiana na mwanadamu alohai, na haya yahusiana na mwanadamu mwenye busara na akili, na yanahusiana na mwanadamu mwenye nguvu zake za kufanya kazi kwa kuandama sababu za kuamirisha na kuandama sababu za kuhuisha, ikiwa nguvu za kipekee zake Jalla Jalalu haziwezi kuhusiana na asiyekuwa hai, haziwezi kuhusiana na asiyekuwa na akili, wala haziwezi kuhusiana na asiyekuwa na nguvu. Haya makala ya kwanza tu ya Sayyid Qutb katika Fi Dhilali al-Quran. Tayib, Tabari katika tafsiri yake asema hii aya ya 33 mpaka 36 dalalatun, ni dalili lihaulai lmushrikina, kwa hawa washirikina, ala qudrati llahi ala ma yasha, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa akitakacho. Yani hii wa ayatu lahumul ardhul maitatu ahyainaha mpaka afala yashkurun. Tabari asema ni dalili kwa hawa washirikina juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa akitakacho. Wa ala ihyaihi man mata min khalqihi, na kwa kuhuisha kwake Mwenyezi Mungu waliokufa katika viumbe vyake. Wa i'adatihi ba'da fanaihi, na kuwarudisha kwake baada ya kumalizika kwake. Hii ni dalili kwa washirikina waliokataa kufufuliwa. Sasa ikiwa mmea Mwenyezi Mungu kautoa katika ardhul jamida baada ya kuteremsha mvua kutoka mbinguni, sema hii ni dalili kwa washirikina ya kuwezekana la kutolewa maiti katika ardhi na katika makaburi na kuwarudisha kwenye umbile lao la kwanza baada ya kumalizika kwake. Kahaiatihi qabla mamatihi, Kama umbile lake kabla ya kufa kwake. Yani mwanadamu arudishe kwenye lile lile umbile lake kabla ya kufa kwake, ni dalili kwa washirikina. Kisha sema ihyauhu al-ardha al-mayita, ni kule kuhuisha kwake ardhi iliyokufa, allati la nabata fiha, ardhi ambayo haina mimea wala zar'a wala haina makulima, bilghaithi alladhi yunziluhu minas samaa, kwa mvua anayoishusha kutoka mbinguni, hatta yakhruja zar'uha, mpaka mimea yake ikatoka, thumma ikhrajuhu minha alhab, kisha kutoa kwake nafaka, alladhi huwa qutun lahum, ambacho ni chakula kwao wanadamu, wa ghidhaa, na ni ghidhaa bimaana ni chakula vile vile, faminhu yaakulun, miongoni mwake wanakula na vinginevyo wanawapa wanyama, bali katika vyakula vingine vinavyooteshwa na ardhi wanavila wanadamu bila ya kupika, na vingine wanavila kwa kupika, na vingine vikawa ni manufaa kwa wanyama. Aya zote zazunguka kati ya azuru, mambo ya mimea, na vile vile zazunguka kati ya wanyama. Ndivyo jinsi Suratu Yasin inavyotufundisha. Haya Tabari ameyataja kwenye juzu ya 12 safha 7206. Makala haya yako katika tafsiri hii. Qurtubi katika tafsiri yake asemaje? Hii wa ayatu lahumul ardhul maita nabahahumullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amewazindusha bihadha, kwa haya. Ipi? Kutaja ardhi iliyokufa mpaka kuhuika, mpaka kazi iliyofanywa na wanadamu katika kuamirisha, mpaka kuwafungia aya afala yashkurun. Mwenyezi Mungu anawazindusha juu ya kuhuisha kwake walokufa. Ndugu zanguni, kwamba la mimea kutoka ardhini ni dalili ya awafu kutoka makaburini, kwamba hili liko. Wadhakarahum tauhidahum, Qurtubi asema akawakumbusha tauhidi yake, kwamba mwanadamu akijua hayo atampwekesha Mwenyezi Mungu, kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja mwenye uwezo wa kuweza kufanya hayo. Ardhi imekufa akaihuisha, mimea ikaota, wanadamu walioko katika ardhi watafufuliwa. Wa kamala qudratihi, na ukamilifu wa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa vipi? Wa hiya al-ardhu al-maitatu, nayo ni ardhi iliyokufa. Ahyaha binnabati, Mwenyezi Mungu akaihuisha kwa mimea. Wa ikhraji alhabbi minha, na kutoa nafaka katika hiyo ardhi. Faminhu, miongoni mwa hizo nafaka wanakula, na nyinginezo vile vile wanapika na kutumia kwa chakula vile vile. Haya Qurtubi ameyataja kwenye juzu ya 15 safha 26. Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake na yeye asemaje kuhusu aya hizi? Asema wa minal adillati ala qudratina ala al-ba'th, na katika dalili juu ya uwezo wetu wa kufufua waliokufa, ihyaul ardh alhamida, ni kule kuihuisha ardhi ilokauka, ardhi kavu, Mwenyezi Mungu akaihuisha. Teremsha kwetu maji juu ya hiyo fatahtazu, ardhi ikatetemeka, watarbu, na ikakua, watambutu nabatan mukhtalifan alwanuhu wa ashkaluhu, ikamea mimea ambao rangi zake zakhtalifiana na shikli zake zakhtalifiana. Watakhruju habban huwa qutun lakum, ardhi ikatoa nafaka ambao ni chakula kwenu, wali an'amikum, na ni chakula kwa wanyama wenu, wabihi qawamu hayatikum, na kwa chakula hiko ndiyo msingi wa maisha yenu. Haya ni maneno ya Ahmad Mustafa al-Maraghi inayohusiana na aya tukufu kama hizi, kuwa ni chakula kwenu na kwa wanyama wenu, bali ni dalili ya uwezo wetu juu ya kufufua waliokufa kama jinsi tulivyoihuisha ardhi iliyokauka. Ndipo Mwenyezi Mungu kisha akasema hawatazami. Ndugu zanguni katika imani, kuzitoa tafsiri hizi za vitabu tofauti tofauti vya tafsiri vya wanavyuoni wenye kutegemewa ni ili sisi tusimame kwenye msimamo tulosimamishwa na Mwenyezi Mungu katika kuielewa Qur'ani. Maana hii Yasini jamani, kama Waislamu waliitumia itakiwavyo kutumiwa kulingamana na vitabu vinavyozungumza, wangekuwa Waislamu ndivyo wanaoongoza katika masala ya ukulima na katika masala ya mifugo. Mbona tuko nyuma kwa yote? Tuko nyuma kwa yote kwa sababu Yasini iliishia makaburini, Yasini iliishia kwa maiti, Yasini ikapelekwa sehemu ambazo sizo. Yasini hukufundisha kuamirisha na kubuni. Yasini hukufundisha namna ya kufuga wanyama na kutajirika kupitia kwa mifugo. Tukaacha kazi ya Yasini zote, tukapeleka pahala ambapo sipo, tukapotea na barabara ya sawa. Ndipo tukachegua kuitafsiri tuimalize, kwa sababu kuna walokuwa na uelewa wa makosa kwetu sisi kuhusu hii sura. Haya, sikilizeni haya maneno ya mufassirun. Ndipo Mwenyezi Mungu kasema, falyanzuril insanu ila ta'amihi, na tazame mwanadamu kutazama chakula chake. Hiki chakula unachokula, Mwenyezi Mungu asema falyanzuri. Kusema falyanzuri, nani ambaye hajakiona kwa kukitazama chakula? Si kila mmoja chakula anakiona. Ukiambiwa taja aina ya chakula, utanitajia aina ya chakula chungu mzima, kila mmoja afahamu. Nasema nimekutajia kwa kuwa nimekiona, bali wata kukiona tu, ukakipika ukakila. Kwa hivyo sote ni wajuzi wa vyakula vingi sana. Sasa mbona Mungu asema faliyandhuri, atazame mwanadamu kukitazama chakula chake? Ni kwa maana tutazame kwa upelelezi, tutazame kwa kuzingatia, ili kwenye mtazamo huo wa kupeleleza tutoe uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na tuchukue funzo kwamba tulichotajiwa ni chakula tukipeleleze, lakini hapa tupeleka ya kwamba kuwa sisi tutakufa na sisi tutahuishwa na sisi tutatoka kwenye makaburi na sisi tutahisabiwa na sisi tutalipwa, ima mtu aipate pepo ama mtu aingie motoni. Haya ndiyo matunda anayoyapata msomi wa Qur'ani kwa kuipeleleza Qur'ani na kuifikiria wakati anapoambiwa falyanzur. Na aya hizi ziko nyingi katika Qur'ani tukufu. Tuambiwa hawaitazami mbingu, hawaitazami mbingu. Na mbingu twaitazama siku zote na twaiona. Kumbe sikutazama kwa kuiangalia tu hivi, kwa upelelezi. Twaambiwa afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai wa ila al-ardi, mpaka mwisho. Pia twaambiwa afala yandhuruna ila al-ibili, nani asiyemjua ngamia? Ngamia twamla, twamjua vizuri sana. Na tukaambiwa afala yandhurun ni kwa kuwa kwataka upelelezi, pana miujiza ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa kiumbe hicho ngamia. Na hapa kwenye hili la kuhuisha wafu, kwa mfano wa kuhuishwa ardhi iliyokufa, kisha Mwenyezi Mungu akasema falyanzuril insanu ila ta'amihi, na tazame mwanadamu kukitazama chakula chake. Sikuponda tu shekh, sikula tu, na kukifurahikia kukila na kukisifu baada ya kula. Na ndilo letu. Wewe waweza kupika mchele ukauponda barabara, baada dhalika ukausifu, mchele huyu ntofauti na mchele. Umetofautisha kwa sababu ya kupiga subo tu. Umepiga umeshiba, kisha sema pishori ya Kenya Nzuri kabisa, si kama pishori ya Pakistani. Umesawazisha kwa kuwa umeponda. Mazingatio yako yamekwenda kwenye tamuloona, kwenye kule kupenda kula. Je, una faida nyingine uliyoipata? Faida waambiwa falyanzuril insanu ila ta'amihi, na tazame mwanadamu kukitazama chakula chake hicho anachokula. Anna sababna almaa sabba, huku kila tu ni kwamba sisi, hakika sisi tuliyamimina maji kwa nguvu, tuliyateremsha maji kutoka mbinguni tena kwa nguvu sana. Baada ya kuwateremsha maji kutoka mbinguni, isitoshe, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kwa nguvu. Subhanallah, ikhwata al-iman, ni kweli kwa taka mazingatio. Al-ardhu al-hamida, ardhi kavu shekhe, ilopigwa na ukame miaka, lipige rasha tu pengine la mvua, ama Mwenyezi Mungu aishushe mvua kwa kasi. Mmea jamani, hebu pelelezeni wenyewe. Ukitupa hindi lako baada ya kutimba lile shimo, mti unaotoka mwanzo ni mwembamba sana shekhe, ambao chungu huukata kwa masekondi. Lakini iliwezaje ulaini wa mmea huo ukapasua ardhi kavu kisampuli? Ndipo ukaambiwa falyanzuri linsanu ila taami, ambapo hapo ukiambiwa shika jembe utimbe kaburi, kutapokezanwa na waume 70 wenye kupigwa mao, wenye kupiga mao ya kisawasawa. Lakini akipiga jembe la kwanza, la pili, kijasho cha mtoka mwingine anapokea, mwingine kijasho cha mtoka mwingine, mpaka ile saizi itakiwao ya kaburi. Lakini ardhi hiyo hiyo ikaje ikakubali kupasuka, ikatoa mmea mwembamba laini kweli kweli. Ndipo ambapo falyanzur linsanu ila ta'ami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, tukaipasua ardhi kwa nguvu kuipasua. Ehe, tulipoipasua ardhi, faambatna fiha habba, tukameza katika hiyo ardhi nafaka, tembe tembe, mbegu hizi, wa inaban na zabibu, wa qadban na mboga, wa zaitunan wa nakhla na mizeituni na mitende, wa hadaika ghulba, na mabustani yenye msongamano wa miti, wa fakihatan na matunda, wa abba na malisho ya wanyama. Zote hizo tuloambiwa tuzitazame kwa upelelezi. Mwenyezi Mungu kasema mataan lakum, kwa faida yenu, wali an'amikum, na kwa wanyama wenu. Umeona zote zilizotajwa, kisha ikasema mfaida kwenu na mfaida kwa wanyama wenu. Ina maana aya ikazungumza ukulima kwa upande wa mimea, ikazungumza ukulima kwa upande wa mifugo, lakini bado hazijaingia zile aya ambazo ndizo hasa za kutufundisha sisi mifugo. Mataan lakum ni faida kwenu nyinyi, wali an'amikum, na kwa wanyama wenu. Angalia aya ya 32 katika suratu Abasa watawalla, tena hii iko katika juzu ya 30. Ikhwatal iman, wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajaja, tukateremsha kutoka kwenye mawingu maji yanayoanguka kwa kasi. Ni kweli tunaiteremsha mvua ambayo inateremka kwa kasi. Je, faida yake? Linukhrija bihi habban wa nabata, ili tutoe nafaka, tutoe mbegu, wanabata na mimea, wa jannatin alfafa, na mabustani yenye msongamano wa miti. Hizi aya za tafsiriana, wa hadaika ghulba wa jannatin alfafa. Hii ni aya ya 14 mpaka aya 16 katika suratu Naba, amma yatasaalun. Yote yathibitisha uwezo wa Mungu kwa kukwambia wewe tazama, falyanzuri linsanu ila taamihi wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum walish Wali an'amikum, na ardhi baada ya hapo Mwenyezi Mungu kaitandika, katoa ndani ya ardhi maji yake na malisho yake, na majabali Mwenyezi Mungu kayathibitisha kwa faida yenu nyinyi na kwa wanyama wenu. Majabali kukitwa barabara katika ardhi, kumbe faida kwetu. Ndipo tukaambiwa tazama, ni faida kwetu na kwa wanyama wetu, kwa sababu kuthubutu kwa majabali katika ardhi ni ili ardhi isitufinike, ni ili ardhi isitupindue. Kwa hivyo kwetu faida na kwa wanyama wetu vile vile faida. Zote hizi ni aya zazungumza kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuihuisha ardhi iliyokufa, tufaidike kwa kuwa wafu watafufuliwa vile vile, mbali ya kazi ya mwanadamu ambayo hatuyaitaja, tumeitaja kwa mbalimbali tu kupitia kwa hizi tafsiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 99 Suratu Al-An'am, sikiliza asema nini, na zote za unga mkono aya ya ngapi? Aya hizi tunazozitafsiri leo katika Suratu Yasin ya 33 mpaka aya 36. Wa huwa alladhi anzala minas samai maa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeshusha kutoka mbinguni maji, ndiye aliyeteremsha kutoka kwenye mawingu maji ambao ni mvua. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay, tukatoa kupitia kwa hayo maji mimea ya kila kitu, mimea ya kila kitu, kwa sababu mimea ni tofauti tofauti. Na kwa kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, hatutazami mimea kwa upande wa tunaokula sisi na nyinginezo kuwapa wanyama wetu, bali twatazama uwezo wa Mwenyezi Mungu hata katika kuona raha, roho zetu kumakinika kwa yale maangalizi mazuri yalopambika mabustani baada ya Mwenyezi Mungu kuisha. Leo ndugu zanguni, pana mashamba ambayo watu wameamirisha, hawakumeza mbegu yoyote ya chakula cha mwanadamu, wamemeza sampuli tofauti tofauti ya maua tu. Kuna mashamba yaloamirishwa kichakula, wanadamu wakaki nayo. Pana mashamba yameamirishwa ni watu kuona raha tu, mbali kuona raha wewe kwenda kufanya matembezi, wapita kwa safari zako tuko kwenye basi, ukitoa kichwa chako kwenye kioo waona raha, na ikiwa ni Muislamu wa kikwelikweli unasema subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, utakatifu na kutakasika kwa Mwenyezi Mungu aloumba dume na jike katika vitu vyote, kwa ale almandharul bahij, mandhari mazuri unayoona kwenye bustani. Mwanadamu kajaribu, lakini majaribio ya mwanadamu hayakufikia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo wewe wafanyiwa mti, mwanadamu naye huumba mti akaweka matunda yale yale ambayo wewe utaona kwamba kuwa ni matunda ya Allah tabaraka wa taala, akakutengenezea mchungwa, akakuwekea matungwa, ukauweka wajistarehesha, na ni mandhari ya nyumba yako. Lakini majani yale ya mchungwa huo ulopakwa na mwanadamu, billahi hayasawaziki na yale majani ambayo ni rangi yake ya kiasili, ukiota umeota huo. Subhanallah. Na leo kuna miti majani yake shekhe meupe ya kuvutia, mekundu, kila rangi, ni mabustani khas. Yote yametokamana na kuhuisha ardhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuiteremsha mvua kutoka mbinguni. Hapa atuambia yeye ndiye aliyoiteremsha maji kutoka mbinguni, tukatoa kwa maji hayo mimea ya kila kitu. Kisha Mungu kasema fa akhrajna minhu khadira, tukatoa kutokamana na mimea hiyo majani mengine ya green, wacha ya green, hata rangi nyinginezo. Nukhriju minhu habban mutarakiba, tukatoa kwa hiyo tembe zilizopandana. Tafsiri ya Abdurrahman Muhammad Abu Bakar, tafsiri yake ya Kiswahili, ametafsiri tembe zilizopandana kwenye huo mti ulioota.
Albarawani na yeye katika tafsiri yake atafsiri punje, habban mutarakiba, na zote tembe zenye kupandana. Kisha sema wa minan nahli, na kutokamana na mtende, min tal'iha qinwanun dania, vinatoka katika makole yake vishada vilivyoinama. Ukiutazama mti jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoupamba, isitoshe hapo katika kumweka mwanadamu sawa ili ajue uwezo wa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi hii, akasema wa jannatin min a'nabin, na mabustani ya mizabibu, wazaituna, na mizeituni, warumana, na makomamanga, mushtabihan wa ghaira mutashabi, yenye kufanana na isiyofanana. Kisha Mwenyezi Mungu akasema undhuru ila thamarihi, tazameni kwenye matunda yake, idha athmara, wakati yanapoiva, wakati yanapozaa, wayan'i, na wakati yanapoiva. Inna fi dhalikum la ayatin liqaumin yu'minun, katika hayo pana dalili kwa wenye kuamini. Mwenye kuamini ndio huchukua dalili kwa mabadiliko hayo ya kupitia kwenye mimea. Hii ni aya 99 katika suratu Al-An'am, ikitusahilishia kututafsiria aya ya 33 mpaka 36 katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema katika suratu Al-A'raf aya 57, wa huwa alladhi yursilu riyaha, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetuma pepo, si pepo majini. Manake pepo kwa lugha nyingine sisi cha pepo mashetani, ndivyo sivyo? Lakini si pepo hawa, hatutaki pepo hawa sisi. Wa huwa alladhi yursilu riyah, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetuma pepo hizi zinazovuma, bushra, ikiwa ni furaha, ni bishara mzuri ya mvua. Baina yadai rahmati, wanavyoni wa tafsiri wasema amama ni'matihi, mbele ya neema zake, wa huwa almatar, ambao ni mvua. Hatta idha aqallat sahaban thiqala, mpaka hizi pepo zinapobeba mawingu mazito ya mvua, pepo zikawa zimebeba mawingu mazito ya mvua. Suqnahu libaladin mayitin, tukaipeleka mvua hiyo au mawingu hayo tukapeleka kwenye kijiji kilichokufa. Tulipokipeleka kwenye kijiji kilichokufa, fa anzalna bihi, tukateremsha katika kijiji hiko, almaa, tukateremsha maji. Tulipoyateremsha maji, fa akhrajna bihi min kulli thamarat, tukatoa kwa maji hayo kila sampuli ya matunda. Kadhalika nukhrijul mauta, kala Mwenyezi Mungu asema hivyo hivyo ndivyo tutakavyowatoa walokufa, ndugu zanguni. La'allakum tadhakkarun, kwa hakika mutakumbuka. Yani tumefanya hivyo, pengine mutakumbuka nyinyi Waislamu, watu wa Qur'ani. Yani mawingu mazito yalobebwa na pepo tukayasukuma kwenye kijiji kilichokufa, maji yalipomiminika kwa kasi, kijiji kikahuyika. Mwenyezi Mungu kisha akasema kadhalika nuhyil mauta, hivyo hivyo ndivyo tutakavyohuisha walokufa, la'allakum tadhakkarun, kwa hakika mutakumbuka. Kwa maana mwatakiwa mukumbuke, na mukisoma Qur'ani muizingatie ili muipate ile faida iliyoko ndani ya Qur'ani. Hapa kijiji kilichokufa kimehuyika kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuiteremsha mvua kutoka mbinguni. Akatuambia tena katika aya ya 11 Suratun Nahl, walladhi anzala minas samai ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun, yeye ndiye aliyeteremsha maji kutoka mbinguni, mna nyinyi kinywaji kutokamana na maji hayo. Manake waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokamana na maji kila kitu, kila kitu hupata uhai kutokamana na maji, na kila kitu chaweza kufa kikikosa maji. Ndipo ukaona Allah tabaraka wa taala kwa sisi kutozingatia maneno yake Akitufungia zile zinazoitwa barakati minas samaa, watu wakitabika na kulagalika sana. Leo angalia hiyo mifugo iliyotajwa katika suratu Yasin jinsi inavyokufa. Angalieni nafsi jinsi zinavyotilifika kwenye baadhi ya mikoa na baadhi ya nchi. Sababu ni nini? Waambiwa ya kwamba kuwa ukame umechacha, na ukame kuchacha ni mvua tu kufungwa. Mvua ikiata kushuka, hakuna uhai kwa mwanadamu, hakuna uhai kwa miti, hakuna uhai kwa wanyama, bali hakuna uhai kwa kitu chochote. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Mwanadamu huwa anataka azingatie sana. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa, lau watu wa kijiji waliamini kikweli kweli na wakamcha Mwenyezi Mungu itakiwavyo, tungeliwafungulia wao baraka za kutoka mbinguni. Baraka za kutoka mbinguni ni maji. Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada. Zote hizi kwa janibi ya neema, utiifu ukipatikana baraka za shuka. Kwa upande wa ukame ni uasi ukichacha, na utaona ya kwamba kumbe baraka za kutoka mbinguni ni sababu ya kuhuika kila kitu. Bila ya baraka za kutoka mbinguni ambao ni mvua, hakuna uhai utakaopatikana. Ndipo Mwenyezi Mungu akatuambia, huwalladhi, yeye ndiye ambaye anzala minas samai maa, aloteremsha maji kutoka mbinguni. Lakum minhu sharabun, mna nyinyi unywaji katika hayo maji. Wa minhu shajarun fihi tusimun, mna na miti ambao mnalisha wanyama wenu, hata wanyama wenu, kwa sababu ni mataan lakum wa lian'amikum, mnapata malisho ya kulisha wanyama wenu. Yumbitu lakum bihi zara, kaanza kuzitaja Mwenyezi Mungu hizi neema zake zilizofunguka kupitia kwa baraka za kutoka mbinguni. Anawamezea nyinyi mimea, wazaituna na mizeituni, wanakhila na mitende, walanaba na mizabibu, wa min kulli thamarati, na kila matunda, sampuli yote za matunda shekhe iko katika dunia hii. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, hizo ni huja, dalili kwa wenye kufikiria. Lakini wako wenye kufikiria, watakao kufikiria ni wale ashabul Quran. Aya 11 Suratul Nahl yasema hivyo, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Tulipokosa fikira, Yasini ikapelekwa kwa wasiokuwa hai, lakini mwenye fikira ni wa kusimama kutenda na kufanya kazi na kubunisha. Ndivyo jinsi tunavyofundishwa na Suratu Yasin, ndugu zanguni. Kisha kasema kupitia kwa hizi hizi pepo kwenye aya nyingine, wa huwa alladhi arsala riyaha bushran baina yaday rahmati. Tafsiri ni ile ile iliyotafsiriwa kwenye aya ya 57 katika Suratu Al-A'raf. Aya ya mwisho ya kutufungia ukulima upande wa mimea ni Mwenyezi Mungu kusema kwenye aya ya 49 Suratu Al-Furqan, wa anzalna minas samai ma'an tahura, akayasifu maji ya kutoka mbinguni kuwa ni maji yalotwahara. Hakikatan ni maji yalotwahara. Kwa kuwa Qur'ani huisoma hatuifikirii, tumeshindwa kujua hata faida ya maji yanayotoka mbinguni, na Qur'ani ni nyinyi tunaoisoma. Ndipo waambiwa maji ya Zamzam si shafaa, ni shafaa, kwa sababu Zamzam kwa mujibu wa neno la Mtume kulingamana na yule mwenye kuanywa yale maji ya Zamzam, na unaweza ukayanywa yakawa tiba kwako biidhnillah. Kisha waambiwa hata maji yanayotoka mbinguni Mwenyezi Mungu kayasifu kuwa ni maan tahura, lakini wanavyoni wakaweka masharti ya kuwa hakika tiba ni yashuke moja kwa moja, yasipite pahala popote wala asianguke pahala popote. Kwa hivyo ni uyaotee maji ya kutoka mbinguni, Kwa beseni yako safi kwenye pahala wazi, yakishuka yaingie hapo, usiyaotee yapige bamba, kisha ndio afanyeje? Hayo ndio maji ya asili. Lao utajifanyia ruqya kupitia kwa maji hayo, akipenda Mwenyezi Mungu shafaa pia inapatikana. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyotohara. Tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyotohara kwa faida gani ikhwa? Linuhyiya bihi baldatan mayyita, ili tuhuishe kwa maji hao kijiji kilichokufa. Wanusqiyahu, na tuenywishe, mimma khalakna, katika wale tulowaumba, anaaman, tuwanywishe wanyama, wa anasiya kathira, na watu wengi. Kumbe maji ya kutoka mbinguni yalotwahara ni ili tuwanywishe wengi katika wanadamu na tuwanywishe wanyama. Ndipo paka thubutu ikhwatal imani ya kwamba Mwenyezi Mungu anapoyazuia maji yasishuke kutoka mbinguni, mukiyaona yameshuka na maasi yamekithiri, ni huruma za Mungu kwa wanyama wake, kwa sababu wana fungu la maji yatokao kutoka mbinguni. Ndipo angalia hapa kasemaje, wanusqiyahu mimma khalakna, katika tuliowaumba, anaaman, wanyama, wa anasiya kathira, na watu wengi sana. Ni aya ya 49 katika Suratul Furqan. Huu ni upande wa ukulima kwa upande wa tofauti ya mimea na mbegu mbegu tofauti tofauti. Talkhis, ili tushike ukulima upande wa mifugo kwa Suratu Yasin. Ndugu zanguni, wa ayatu lahumul ardhul maita ahyainaha, kwenye kuihuisha kwa upande wa kazi ya Mwenyezi Mungu tushaelewa ni Mwenyezi Mungu kuishusha mvua ya kasi kutoka mbinguni, ardhi ikaota. Lakini tukiata ardhi kuota yenyewe, kisha sisi tusijishughulishe, vyakula hatuwezi kuvipata. Watakaopata wanyama kwa manyasi yatakaoota kidesturi kwa ile mvua iliyoshuka. Lakini na sisi tuna sehemu yetu. Sehemu yetu kabla ya mvua, ndugu zanguni, hii ni ijtihada yangu kwenye kuitafsiri hii sura kwa kutegemea vitabu vya tafsiri. Nikipata fa min Allah, nikikosa fa minni wa minash shaitan. Lakini nataka tu kuweka Waislamu sawa ya kwamba Yasini tumeielewa sivyo, na tumepoteza nyakati kwa kumsomea mtu Yasini 7, Yasini 40, na alokufa hajui mambo ya mifugo wala hata hawezi kufanya lolote. Huwezi kumwambia alokufa tukua jembe ukalime, tukua maji kamiminie mimea, hawezi. Amekufa, hana lake hana chake. Huu ndio uelewa wetu wa hii sura jama. Sasa katika kuhuisha ardhi, kwanza kikwetu kuna linaloitwa kukacha msitu, kikwetu kuchema. Kuchema ni mtu kushika panga na kuifanya ile kazi ya kukacha msitu. Je, kazi hii hufanywa na alo hai ama na alokufa? Jama, alo hai ndiye aweza kuchema. Baada ya kuchema bado kuna na ule msitu kuuchoma, kikwetu huitwa kupisa. Wakatoka wakulima kwa shangwe na vyakula tofauti tofauti na nyimbo zao za kikulima, huenda kuuchoma ule msitu. Na kuuchoma msitu, kuna mwenye kupata uokofu wakapata salama salimin, kuna na wenye kufungizwa katikati ya msitu ikawa kafara ya msitu. Mbali uganga ufanywao na wakulima katika neema walizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Je, kupisa kazi nzito? Maana kuna wazee walokomaa, hao ndio wanaokontroli hiyo kazi, na kukontroli kwao hiyo kazi, kila mmoja ana kishoka chake. Nkana wanavokontroli msafara wa rais, kila mmoja ana pistoli yake, upande wa kulia na upande wa kushoto. Na wale wakulima kila mmoja huwa na kishoka chake. Wajua lengo la kishoka hiko Lengo la kishoka hiko kitakuwa ruzuku ya kila mwenye kufanya blanda kwenye hii kazi. Ukifanya blanda umeua wenzako. Ndipo ukaona hii kazi hufanywa kwa dhika, na ni kweli watu ni wajuzi wakiandama ujuzi kupitia kwa Qur'ani tukufu. Basi wakakontroli, ukawashwa ule moto, mwenye kushika laini hii, mwenye kushika laini hii, mpaka wakatoka wote salama salimini, msitu wote ukaliwa na moto. Hayo hufanywa na walo hai ama hufanywa na walokufa? Hufanywa na walo hai. Haijatosha, sasa ndio twaingojea mvua. Sasa tushachema, tushapisa, tukaomba Mungu kwa kutoka kwenda kupiga rakaateni zile salatul istisqa. Mungu akatutakabalia dua zetu kwa ukorofi tuliofanya na shiriki nyingi tulizozifanya katika kulima kwetu. Ikashuka na mvua ile ya kheri, si mvua ya adhabu. Wakulima hawa ndugu zanguni wana mipango na wana ujuzi, si ramli wala si uganga, kwa kutazama kuona hata hii harufu tunaoisikia twaona mvua iko karibu. Hapo hapana uchawi ndugu zanguni, ni ujuzi Mungu alompa mwanadamu. Allama al-insana ma lam ya'lam. Hamuoni wavuvi walosafiri sana? Aweza mzee akawa amelala utoa koromo, akishtuka akamwambia aliyeshika sukani ya ile jahazi, rudi pwani kidogo, uko majini sana wewe. Akifanya ushindani aloshika steering, mzee akamwambia taka nikuthibitishie, hutota maji tu, akayanusa. Akamwambia ndugu yangu, uko dipu sana wewe shekhe, rudi kidogo, rudi kidogo. Akaishika yeye akamrudisha kwa harufu, si kwa rada wala si kwa masatellite shekhe. Wazee wetu walikuwa mwajuzi, lakini kisha walibadilishwa Qur'ani wakaipeka makaburini, ujuzi ukenda zake. Lakini watu walikuwa wamesoma shekhe. Leo Qur'ani kukwambia Mwenyezi Mungu kaomba nyota kwa kazi tatu: zina, pambo la mbingu, vimondo vya mashetani, alama ya kumuongoza msafiri katika giza la bara na baharini. Subhanallah, mtu akakiondosha chombo kilindini, akaenda akakufungia Jida usiku wa giza, na amelenga nyota tu kupitia kwa dira za Qur'ani. Jahazi ile haina rada, haina kitu chochote, isizame, safari barabara, na bahari ikichefuka ana namna za kupambana na bahari. Wote huo ni ujuzi ambao Mwenyezi Mungu alimpa nani? Alimpa mwanadamu. Lakini ujuzi huo baada dhalika tukafanyaje? Sisi tukaitupa, kwa sababu hatukuwa na fikra za kuifikiria hii sura namna ambavyo inatufundisha. Haya, baada ya kupisa wakenda wakaweka mbegu ardhini, mvua haijanyesha jama, lakini wakasema baada ya siku mbili shekhe itanyesha mvua. Na baada ya siku mbili mvua ikanyesha. Ikinyesha zile mbegu tayari zishapata joto la ardhi, mvua ikimimina pale hupasua ardhi tayari. Haiyatosha, mkulima akaanza kulimia yale mahindi, akalimia jembe la kwanza kikwetu, akaacha mpaka mmea ukiwa kimo chake, akalitilia na jembe la pili tena. Basi wankungoja kula tete na kungoja kuvuna. Isitoshe, baada ya kuamirika wakula wengi na wachomokao kidogo, lakini hakuna wasiwasi, ni sadaka hiyo. Hulima mmoja wakala wengi. Pana fungu la wanadamu, pana fungu la ndege, pana fungu la ndovu, pana fungu la mayonda. Zote hizi maskini huandikiwa thawabu yule mkulima. Lakini nawaambieni, mpaka afikie kuvuna, mpaka ailete jahazi kubeba mchama ama mahindi, mpaka akodishe malori kubeba mahindi kupeleka katika maghala, asikizane bei mpaka atukue haki yake. Jamani, zote hizi nguvu hizi hutumiwa na alo hai ama na alokufa? Alo hai. Ndiyo suratu Yasin, ndiyo hii wa ayatu lahumul ardhul maita, ni sisi kubuni.
Unsome hapo alokufa aweza kuamka yeye shekhe? Yeye nkwenda kuwekwa kaburini, kisha siku kutoka kaburini ikawa ndio ule uwezo, kama mmea ulivyotoka na huyo ametoka, si yeye kufanya lolote. Ndivyo inavyotufundisha Suratu Yasin. Huu ni upande wa ukulima. Je, Suratu Yasin kwa upande wa mifugo, kifungu cha pili, Mwenyezi Mungu kwanza atuambia wa inna lakum fil an'ami la ibra, mna nyinyi kwa hawa wanyama mazingatio. Subhanallah, mna nyinyi kwa hawa wanyama mazingatio. Mazingatio gani jama? Nusqikum mimma fi butuniha, tunawanywisha nyinyi katika baadhi ya yaliyomo kwenye matumbo ya wanyama. Kuna vitu tunawanywisha nyinyi kwa yanayopatikana kwenye baadhi ya matumbo ya wanyama. Tena kunywisha kwenu ndugu zanguni, min baini farthin wa damin, kati ya farth, afi ni choo, choo cha mwanadamu na damu. Hapo Mwenyezi Mungu asema tunawanywisha nini? Labanan khalisan saighan lisharibin, maziwa yalotwahara masafi yanaoshuka kooni kwa mwenye kunywa. Wewe huja ukapiga pakiti yako ya maziwa, kisha mwenye ukasema ehe. Ukiambiwa mbona umesema ehe, usema kwamba kwa naona raha sasa, nilikuwa nasikia tafash. Umepiga maziwa, wayajua yatokapo. Maziwa yametoka kati ya damu na mavi. Mungu kapasua katoa kinywaji twahara kati ya kitu ambacho hivi sasa huwezi katu ukatukua kipande cha mavi ukakitia kwenye glasi ukasema taka kufanya juisi. Huwezi. Hawawezi. Huwezi. Na umuonayofanya hivyo wewe utavunda saumu kwa kuchapika. Subhanallah. Yote haya tumeambiwa tuzingatie. Wa inna lakum fil an'ami la ibra, mna nyinyi kwa wanyama mazingatio. Mazingatio ni hao penye pahala ambapo nkilele cha ugonjwa, Mwenyezi Mungu kwa kutolea kinywaji ambacho ni twahara kabisa, ndipo Mwenyezi Mungu asema afala yashkurun, hawa watu hawashukuru jama. Tukiata hapo, kabla hivi vitabu vya tafsiri, nenda katika visima tunavyotimba. Subhanallah, kisima hukitimba kikienda futi 70 mpaka 80 mpaka 100 na mpaka upate maji, ndivyo sivyo? Kwenye ubavu wa hiko kisima, ikhwatal iman, kwenye ubavu wa kisima hatua tatu, ukasema ntaka shimo la choo, ukalitimba kwa futi 120 hivyo hivyo, kule nkisima yametoka maji safi, na huku nshimo kiwango ni hiko hiko. Lakini wallahi alazim, hakukipicha kikorogwe kimoja kikangia kwenye maji achi kikaiongeza tamu, wala maji haya kutoka kwenda kule, kila kitu pahala pake, ambapo sisi twanywa maji na hunsiki kusema kana, lakini maji haya tunaokunywa bwana, ubavuni mwake si shimo ambalo ni saizi moja, ni shimo ambalo ni saizi moja. Lakini Mungu asema wa fil ardhi qita'un mutajawirat, katika ardhi hii pana vipande vipande ambapo vimekaa jirani. Hapa ukimeza mmea utaota, na hapo hapo ukimeza mmea utakufa. Hapa pamenyesha mvua saizi moja, ikiwa mvua ya siku tatu siku tatu kwenye vipande vyote vya ardhi, lakini ajabu hapa mmea ukanawiri, na hapa wallahi mmea hata usipasue ardhi. Ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu kutuambia sisi hamuzingatii, hamuyatii mambo ya kidini, mambo yatakakutiwa akilini. Na kwenye wanyama Mwenyezi Mungu atuambia wa inna lakum fil an'ami la ibra. Sikiliza wanatuoni wa tafsiri hii, ni aya 66 katika Suratun Nahl. Asema wa inna lakum ayuhan nas, mna nyinyi enyi watu, fi hadhihi al-an'ami, katika wanyama hawa. Wanyama walokusudiwa nani? Al-ibilu wal-baqaru wadh-dha'nu wal-ma'az, ngamia, ng'ombe, mbuzi. Mna nyinyi mazingatio gani? Asema mna nyinyi La idhatan wa ibratan, muna mawaidha na mazingatio. Ya'tabiru biha aluqalau, wanazingatia mazingatio hayo wenye akili. Fa fi khalqiha, katika kuumba kwake wanyama hao, wataskhiriha, na kuwadhalilisha kwao. Yani wanyama sisi tumedhalilishiwa, ndipo tukaweza kuwasurufu vile tunavyofanya. Ndipo katika suratu Yasin nasema wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, tumewadhalilishia wao wanyama, miongoni mwao wanawapanda na miongoni mwao wanawala na kumla mpaka umchinje. Kama ng'ombe hakudhalilishwa kwako, wallahi humwangushi kunchia kisu. Na leo kuna watu sifika ng'ombe namna atakavyokuwa na nguvu za kisampuli gani, wana masteli yao wakiyafanya, ng'ombe hukubali akaanguka mwenyewe. Itoke oda kutoka juu, Allah tabaraka wa taala aseme, enyi ng'ombe na mbuzi na kondoo na ngamia, kuanzia kesho mwezi pili wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna ruhusa hata mmoja kukubali kuliwa. Hamuli tena nyama jamani, nyama itakuwa hailiki tena, kwa sababu ukimlekea ng'ombe atapata ile ilhamu kwamba kuwa waja kufanya nini, atamalizana nawe zamani, kwa sababu amri imetoka. Lakini leo tukawadhalilisha, tukawaangusha, tukawachinja shekhe, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema wadhallalnaha lahum, tumewadhalilishia wao shekhe. Hii ni neema kubwa sana. Kisha sema hii dalalatun ala qudratillah, ni dalili juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, wa adhamati, na ukubwa wake, wa wahdaniyati, na upweke wake. Haya sasa, kishindo ni hiki na si kishindo. Asema nusqikum min ba'dhi alladhi fi butuni hadhihi al'an'am, tunawanyisha nyinyi baadhi ya yale vitu ambavyo viko kwenye matumbo ya wanyama hawa, min baini rauthi, kati ya rauth mavi, wa dami na damu, dhalika alhalibu alkhalis, hayo maziwa twahara, wallabanu nafiu, na maziwa yenye manufaa yatoka kupitia hapo. Zamakhshari katika Alkashafu kitabu chake cha tafsiri juzi ya pili safha 615 asemaje? Wal ayatu, na hii aya, aya gani? Wa inna lakum fil an'ami la ibra, mna nyinyi mazingatio kwa hawa wanyama. Zamakhshari asema wal ayatu bayanun, hii aya ni bayani lilibrati, kwa mazingatio. Fa inna Allaha subhanahu, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yakhluqu labana, anaumba haya maziwa, wasatan, yakiwakati, baina alfarthi wadami, kati ya choo na damu, yaktanifanihi wa bainahu wa bainahuma barzakh, tena vitu vilivyoshikana, lakini sema baina ya maziwa na baina ya viwili hivyo pana mpaka barzakh, mpaka hajiz, kizuizi cha huku hakiingii huku, cha huku hakiingii huku. Min qudratillah, ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu. La yabghi ahaduhuma alayhi bilauni, subhanallah, hakikeuki mpaka mojawapo kwa rangi, kwa kuwa eti hiki ni choo na hii ni damu, eti damu ikaharibika kwa sababu ya rangi ya choo, ama choo kikachefuka kwa sababu ya damu. Hakuna kinachokeuka mpaka juu ya mwenzake, wala tamu wala ta'min wala raihatin wala harufu yake. Damu ikitoka husikii harufu ya choo kwenye damu, wala choo kikitoka husikii harufu ya damu. Ndugu zangu, kwa nini? Mwenyezi Mungu ameweka barzakh, hajiz, kizuizi. Kisha akasema fasubhanallah. Zamakhshari katika tafsiri yake asema utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu, ma a'dhama qudrata, ni ukubwa ulioje wa uwezo wake, wa altafa hikmata, ni uzuri ulioje wa hikma yake, hikma zake ni nyepesi sana. Lakini kasema Zamakhshari, liman tafakkara wa taammala, kwa mwenye kufikiria na kutaamali mambo. Ndipo Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kupitia kutueleza sisi kupitia kwa suratu Yasin, aya tunazozitafsiri kuwa ukulima upande wa mifugo, kasema Wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama Mwenyezi Mungu kawaumbia nyinyi. Hawa wanyama Mwenyezi Mungu amewaumbia nyinyi, faida yake fiha dif'um, katika hao wanyama pana ambao zinatoka nguo za sisi kuzuia joto letu, pana na nguo ambazo sisi twazuia baridi zatokamana na wanyama. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'un, na pana manufaa. Wa minha ta'kulun, na miongoni mwa wanyama nyinyi mnawala. Kisha akasema walakum fiha, mna nyinyi kwa hao wanyama jamalun, uzuri, hina turihuna, wakati munaporudi nao kutoka malishoni, wa hina tasrahuna, na wakati munapotoka nao kuwapeleka malishoni. Mwasikia uzuri, na ni kweli. Mwangalie mchunga ng'ombe wakati anapotoa ng'ombe wake anawapeleka malishoni, yeye mwenyewe huona raha kwa visauti na nyimbo anazozielewa yeye mchunga kupitia kwa ng'ombe. Mchunga huwa ana mbinja yake akiipiga, hajafika kwenye zizi, wasikia ng'ombe hupokezana, hea. Mwingine na akajibu hey. Anamiana manake upeana habari tayari time zafika, twataka kutoka. Na ukaona mchunga hupiga rekodi zake kwa mbinja na ng'ombe huku akawa wanamsaidia. Wakitoka shekhe laini moja kwenda zao malishoni. Na ni kweli ng'ombe wakenda wakamzoea mchunga. Wewe ulonunua ng'ombe ukampa mchunga hakukuzoea hivyo, ndipo ukaona enda akamkamua akakukamulia wewe tajiri, na asimfunge kamba yoyote. Hebu jaribu siku moja, mwambie mtunga ni hata nami ng'ombe huu wangu ni hata nifanyeje ninkame. Ukimpekea mkono takupiga iteke liwe ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zote hizo ni mambo ambazo twafaa sisi tutaamali sana. Baada ya kuona raha tunapowarudisha kuwatoa malishoni na tunapowatoa usubuhi mapema kuwapeleka malishoni, isitoshe Mwenyezi Mungu asema watahmilu athqalakum, pia hao wanyama wanawabebea mizigo yenu. Subhanallah, ila baladin, wakawapelekea kwenye miji, lam takunu balighihi, hamukuweza nyinyi kufikia mji huo mkiwa mumebeba mizigo hiyo, illa bishiqqil anfus, isipokuwa kwa usumbufu wa nafsi. Ukisema tajaribu mbebe gunia la sukari hapa mpaka Kilifi, pengine ufe barabarani, na kama utafika kwa shikul anfus, kwa usumbufu wa nafsi, kwa kuitabisha, kwa sababu umeubeba wewe mwenyewe. Lakini mnyama wambebesha akakufikishia utakapo wewe. Kisha akasemaje Mwenyezi Mungu? Inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu kwa nuni ya taukid, la raufun pia kwa lamu taukid, ni mpole sana na ni rahimu. Kawaumbia wanyama munawabandika mizigo na kuwabandika mizigo, kisha isitoshe jama mkawa huwapigana mboko za kisawasawa. Lakini mnyama akanyamaza kimya, kwa sababu amekubali kudhalilishwa na wewe, kwa kuwa Mungu ndiye aliyemdhalilisha wewe uweze kumtumia. Inna rabbakum la raufur rahim. Wal khayla, kisha kasema na farasi. Wal bighala, na bighal, mbagaa huyu nkana mfano wa farasi. Wal hamira, na punda. Litarkabuha, ili muwapande tu wote hao. Wazinatan, na ni mapambo. Wayakhluqu ma la ta'lamun, akaumba na musivovijua. Hamukujua meli, hamukujua magari, hamukujua pikipiki za kugonga watu, hamukujua mabaskili, hamukujua masubmarine, hamukujua chochote. Wayakhluqu ma la ta'lamun, lakini ilikuwa ni khail, bighal, hamir, muwapande hao. Kisha Mwenyezi Mungu amewaombia na vingine. Ndivyo hivi ambavyo vilivyotajwa na Qur'ani, hata hatuvipandi sana zaidi kuliko kupanda hivi ambavyo mpaka sasa. Inna rabbakum la raufur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ameyasema katika aya ya 8 Suratun Nahl. Ametaja mifugo na ni watu hapa washughulike na hayo, ndipo yalipotajwa katika Suratu Yasin. Wapi nitakuonyesheni. Kisha sema awalam yarau, ndipo kwenye Suratu Yasin akasema awalam yarau, hawatazami basi hawa, anna khalaqna lahum, kuwa sisi tumewaumbia wao, Mimma amilat aidina, katika yale yalotendwa na mikono yetu, an'ama, kuwaumbia wao wanyama, fahum laha malikun, mara wao hao wanyama wamewamiliki. Hii ni aya katika suratu Yasin. Wadhallalnaha lahum, tukawadhalilishia wao. Faminha rakubuhum, miongoni mwao wanawapanda kina punda na kina farasi, wengine mpaka ng'ombe upanda, na wengine kwa kugeuka mpaka mbuzi upanda, wengine upanda mpaka kondoo. Pako watu wanadamu wako hela hondoo upandwa jamani, au nchu mpanda mbuzi unao yatakayo kwa mbuzi, mengine yatakayo na mengine yatakayo kwa hondoo, lakini kwanza huanza kwa kumpanda. Hapandwi mbuzi wala hapandwi kondoo. Mpande punda, mpande farasi, mpande hobighal, ukitaka mpande na ng'ombe kama ni hodari na kama amezoea kupanda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa, faminha rakubuhum wa minha yaakulun, na miongoni mwao wanawala. Walahum fiha manafium, wana wao kupitia kwa wanyama manufaa mengi. Wa masharibu, na vinywaji. Shekhe, unakunywa maziwa, hayo maziwa ukenda ukatengeneza sampuli ya vyakula. Wewe ni bwana harusi kwenye saba ya kwanza huwa hutipigi mpaka kwa podini, ndivyo sivyo wazee wa kazi? Taka podini kishindo, podini hufanywa kwa ukwayu, podini hufanywa kwa ukwayu, podini hufanywa kwa maziwa. Na kikwetu sisi ng'ombe mwanzo kuzaa humwambia mtunga kwanza tukamulie sisi yale maziwa ya kwanza, wenyewe huicha damari. Kwenda ukafanywa mkate shekhe, kama ni mzee sokuwa na imani, watoto wote utawafungia kwenye rumu. Yote ametoka na nini? Na maziwa shekhe. Ndio isema faminha walahum fiha manafi'u wa masharibu. Mungu awaambia afala yashkurun, basi hawashukuru. Kisha asema watu walikosa shukurani, watakhadhu min dunillahi aliha. Neema zote hizi walizopewa kupitia kwa wanyama, wakachukua miungu mingine pamoja na Allah, wakawategemea viungu vingine, masanamu, makaburi, wanadamu, wakawafanya ndio miungu. La'allahum yunsarun, la'allahum yunsarun, pengine watanusuriwa. Lakini urongo, la yastati'una nasra, hawawezi miungu hiyo kuwapa nusra. Wahum lahum jundun muhdharun, Mwenyezi Mungu sema wahum, na wao kwao ni maaskari ambao ni wako hadhir. Yani nyinyi mumeyafanya masanamu ni miungu, baada ya hapo hapo nyinyi ndio walinzi mwa walinda hao miungu badala ya miungu kuwalinda nyinyi. Haya yamekuja kwa ukosefu wa shukurani ya haya yaliyotufundisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kufunga kikao chetu cha leo kwenye aya 33 mpaka aya 36 ni kwa kuwa mwanadamu akaenda akavumbua na masala ya umiminaji wa maji kwenye mashamba kwa kila sampuli. Ng'ombe wakasaidia, wengine wakenda wakaunganisha mapaipu kutoka kwenye mito, yale maji yote yamimine kwenye nini, na zote hizo ni nguvu za toka kwa mwanadamu. Ndipo tukasema sura hii imesimama zaidi kwa walo hai kuliko kusimama kwa waliokufa, na ujuzi mkubwa twaupata sisi kupitia kwa hii sura, lao tutaitafsiri na kuzingatia yaliyomo kwa ndani yake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema katika aya ya 33, wa ayatu lahumul ardhul maita, na alama kwao ni hii ardhi iliyokufa. Ahyainaha, tukaihuisha. Wa akhrajna minha habban, tukatoa katika hiyo ardhi tembe tembe au nafaka. Faminhu yakulun, miongoni mwake wanakula. Wajaalna fiha, tukajalia katika ardhi jannatin min nakhilin, mabustani ya mitende, Wa a'nabin, na mizabibu, wafajjarna fiha min aluyun, tukapasua kwenye ardhi chemchem za maji. Liyakulu min thamarihi, ili wale kutokamana na matunda ya maji hayo. Wama amilathu aidihim, na yale yalofanywa na mikono yao. Afala yashkurun, basi hawashukuru. Subhana alladhi, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa alazwaja kullaha, aloumba dume na jike katika vitu vyote. Mimma tumbitul ardhi, katika vile vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, na katika nafsi zao. Wa mimma la ya'lamun, na katika ambavyo hawavijui. Insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tutaishika aya ya 37 kuendelea, na inazungumza wa ayatu lahumul lailu naslahu minhu an-nahar fa idha hum mudlimun washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haya tutayazungumza kesho biidhnillahi alkarim, na haya muyatie akilini, na ndiyo faida ya sura kama hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Kama mtu ana suala kwa tuliyoyazungumza aweza kuuliza. Naam.
Assalamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam.
Ustaz, swala langu kanika hofu kidogo kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Kuhusu kwa nini isiwe kuhusu ukulima?
kwa sababu nimechanganyikiwa, nimesikia kwenye redio mambo ambayo siku zote tumewazoea sisi, ambayo tushafanyia ni dini. Sasa nimegutuka kusikia hilo jambo kwamba haliko kwenye dini.
Hakuna mwenye suala la kuhusiana na tuliyoyazungumza? Kwanza please, tafadhali. Sawa? Patia. Naomba tumakinike, tujibu masuala kisha tutoke kwa nidhamu. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa kuna hii hadithi inayosema jamaa pia imeachana lini mautakum surati Yasin.
Hii hadithi ambayo imeenea na kuchangaa sana, wasomeeni maiti zenu suratu Yasin. Mautakum, Imamu Nawawi katafsiri kwa maana ni yule ambaye uko katika sakaratul maut, si yule aliyekufa. Tumefahamiana? Kwa hivyo mautakum si aliyekufa. Kisha hii hadithi kwanza haikusihi mbali Imamu Nawawi kuitafsiri hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume katufundisha ambaye uko katika sakaratul mauti tuyaseme yapi, tutake vipi kwake. Pana suna kamili iliyothubutu. Haikuthubutu suratu Yasin, dalili ya kwanza. Kiakili ndugu zangu, kwa sababu watu wameichukua makosa, ndipo kama kuna baadhi ya kaseti ukizitazama utakuta kuna kaseti unwani imeandikwa Bahero ana chuki na suratu Yasin. Pana na nyingine inaandikwa Bahero hazungumzi kidalili, huzungumza kichuki. Lakini huu maskini, Mungu tajalia saumu yake itakabaliwe, alikuwa hajielewi, hako kwenye dunia hii, haya hayamwelei. Basi ndipo akaambiwa nena hivyo, akanena hivyo. Chuki gani mtu ataielea suratu Yasin? Chukua mambo tu kwanza kwa busara na akili. Haya yote tuliyozungumza wewe, hata kama sikusoma, ukiambiwa yahusiana na alo hai ama na alokufa, utaona yahusiana na nani? Waweza kutukua jembe kumpa maiti? Huwezi. Tafanyaje? Hawezi. Huwezi kutukua jagi la maji kumpa maiti kwambia hizi tomato nyuko uchumiminie maji, utaonekana wewe una wazimu. Lakini haya kwa mtu alo hai. Ndivyo nikaamua kuitafsiri mwanzo mpaka mwisho, biidhnillah tutafaidika sana Sheikh, isipokuwa kwa ambaye ana yake kwenye moyo wake kwangu, huyo ndiye na Mungu wake. Lakini sikuzungumza yangu, nimeyasuka kwa aqwalul mufassirin na karatasi hizi hapa na research niliyokesha naye, nimekesha usiku kucha na sura yote hii hapa sifumbi, kwa sababu nitaka niline nalo liafiki haki, na ikiwa si sawa niseme Mungu tu, lakini sikukusudia kupotesha umma. Ndugu yangu katika imani, Bibi Aisha alikuwa ni mjuzi wa Qur'ani na ni mjuzi wa usomi, kwa sababu maswahaba wakitatizika wakienda kwa Bibi Aisha na Aisha akiwatatulia. Mtume amekufa, kitwa chake kiko kwenye mapaja ya Bibi Aisha, na kama suratu Yasini husahilisha roho kutoka, nani anayestahiki roho yake itolewe kwa sahali kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bibi Aisha hivi anyamaze kimya, Mtume husokoteka kwa kukatika roho yake, mpaka Mtume kumwangalia Bibi Aisha kumwambia Aisha, mauti ni utungu, tena baada ya utungu wa mauti na ihisi sumu aliyenipa mwanamke wa Kiyahudi ama Khaibar yachangia katika kukata mishipa yangu. Na kuna Yasini Aisha awe hako tu hako. Kwa nini asiporomose Yasini hapo? Ili Mtume kasahilika, hakuisoma. Wakafa kina Abu Bakar, kina Umar, kina Ali, wote hakuna sahaba hata mmoja aloisoma hiyo. Na hawa walikuwa ni alamu nasi biddin, wajuzi wa watu wa dini kushinda sisi. Waone haya ndio ya kufaa. Wallahi dhallu an sawai sabil, ad'u Allah an yahdiyahum, naomba Mungu awaongoze wajue ya sawa yaliyoko katika suratu Yasin, waate chuki ya kugawanya umma. Sisi hatugawanyi umma, twawapa umma ya sawa. Hadithi ni dhaifu, imopondwa, lakini Mtume kasema mtu ambaye yuko katika sakaratul mauti, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinini ambao wako katika kifo, wako katika sakaratul maut, la ilaha illa Allah. Natija man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, yule ambaye mwisho wa neno lake ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia wapi? Poponi. Jazakallah khair. Akhar. Haya, uliza we swala lako. Naam.
Ustadhi, nataka kuuliza swala ambao nahusiana na mwezi wa Ramadhani, ambao wasema Ramadhani ukiingia hugawanyika mara tatu.
Ramadhani ikiingia hugawanyika mara tatu.
Kumi la kwanza ni kumi la maghfira, la pili rahma, la tatu itqu minan nar.
Naam. Naam.
Sasa nimesikia kwenye redio leo kwamba hii hadithi ni dhaifu. So utakuhakikisha kwako ni dhaifu ama ni sahihi hadithi?
Ukusikia umenisikia mimi kisema, mimi nilosema,
Ukusikia wewe.
basi mimi nilosema. Shika hivyo hivyo nilivyosema, kwa sababu ndivyo tulivyozoea sisi. Twasema kumi la kwanza ni la rahma, kumi la pili ni la maghfira, kumi la tatu ni la itqu minan nar. Hadithi iko katika musannaf ya Ibnu Abi Shaiba, wa huwa hadithun dhaif, ni hadithi iko sahihi. Lakini twasema je, hakuna rahma, hakuna maghfira, hakuna itqu minan nar? Ramadhani yote shekhe ni rehma, Ramadhani yote ni maghfira, Ramadhani yote ni itqu minan nar. Kila sehemu ya usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajua yeye mwenyewe, anawatahuru, anawaghufiria, anawapa rehma. Rehma za Mwenyezi Mungu ni pana na rehma zake hushinda hasira zake, na zimeenea katika siku zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama kugawanya makumi kihivo haikusihi hadithi. Wallahu a'lam.
Na hadithi inasema sumu tasihu pia dhaifu.
Naam.
Sumu tasihu.
Al-Albani ameitaja katika silsila hadithi dhaifa kwamba kuwa ni hadithi ambao haikusihi, lakini hata kama ni hadithi haikusihi, lakini nguvu pia sikuzipata. Na wewe hata kupata nguvu kwa kufunga usifanye ulazima mpaka iwe kwa hadithi. Uwe hapo umefunga una nguvu, shika na nguvu zako, si lazima hadithi. Tumefahamiana sana. Tayeb, naam. Biidhnillahi alkarim, tushirikianeni inshallah, tuhudhurieni kwa wingi kwa lengo la kufaidika kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.